Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ametetea azma yake ya Kenya kuandaa kura ya maoni pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Licha ya baadhi ya viongozi wa Kenya kupinga pendekezo hilo, Mudavadi amesisitiza kuwa bila ya kura ya maoni, uchaguzi huo hautakuwa na msingi wa kikatiba. Ian Keitani anaarifu zaidi.
Pendekezo la mchakato mzima wa kura ya maoni laendelea kuibua hisia tofauti. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi sasa akilitetea pendekezo lake. Miaka 15 baada ya kura ya maoni ulioibua mashindano baina ya ndizi na chungwa, Mudavadi amedai kuwa iwapo kura ya maoni haitaandaliwa, basi suala la muda wa kati ya miaka 8 na 12 ya kufanya marekebisho ya mipaka kama ilivyoratibiwa kwenye katiba, marekebisho ambayo hayakufanyika, basi uchaguzi mkuu ujao hautakuwa na msingi kikatiba.
We are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Our 2010 Constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Our deadline was March 6th, 2024. We have passed it. We are now in a period of constitutional non-compliance.
Kabla ya kifo chake, kinara wa ODM Raila Odinga alipendekeza hazina ya CDF kuwa mikononi mwa serikali za kaunti wala sio wabunge. Ila sasa, miezi miwili baada ya kifo chake, Mudavadi ameonekana kutofautiana na pendekezo hilo. Isitoshe, amepiga jeki swala la maseneta na wawakilishi wadi kuwa na hazina yao binafsi kama wabunge.
We need also to introduce a new development fund, namely the Senate Oversight Fund, to cater for the specific role played by senators in providing for devolution. That means we make CDF constitutional and we also make the Senate funds constitutional. We should also constitutionalize the proposed creation of the Ward Development Fund.
Sio tu masuala ya mipaka na hazina tofauti za kifedha anazopendekeza Mudavadi, bali pia nafasi yake serikalini. Uhalali wa afisi yake kikatiba ukiwa kwenye mizani, Mudavadi akizamia ripoti ya NADCO ametaka nafasi ya waziri mkuu na ile ya kiongozi wa upinzani kuongezwa. Licha ya kuhudumu kwa serikali iliyoahidi kuhakikisha swala la thuluthi mbili linatiliwa maanani, Rais Ruto akifeli kutimiza ahadi hiyo hata kwenye baraza lake la mawaziri. Mbunge huyo wa zamani wa Sabatia sasa anadai kuwa kura ya maoni pekee ndiyo itakayoleta suluhu ya kudumu kuhusiana na suala hilo. Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Naam, na sasa tuzamie taarifa hii ya Tanzania.